Msimu jana inajiandaa kwa mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Bunyore Queens ugani Stima Sacco. Ligi hii itang'oa nanga wikendi hii na mwanahabari mwenzangu Ivy Ther alitangamana nao kambini na hii hapa taarifa yake.
Naam, asante sana Hassan Juma. Niko hapa katika uwanja wa mazoezi wa shule ya upili ya kinadada ya State House, mahali ambapo Gaspo Women wanaendeleza mazoezi yao huku ligi kuu ya wanawake nchini ikitarajiwa kung'oa nanga hapo Jumamosi. Naam, Gaspo United waliweza kumaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita na Vihiga Queens ambao walimaliza nafasi ya kwanza. Kwa sasa tutaniruhusu nizungumze naye kocha msaidizi wa timu hii ya Gaspo, James Ombeng, aweze kutueleza zaidi. Karibu sana coaches.
Shukran.
Maandalizi yako vipi?
Maandalizi iko vema. Kulingana na last season maandalizi iko poa sana.
Msimu uliopita mlimaliza katika nafasi ya pili. Ni kipi mnachoweza kufanya msimu huu muweze kumaliza katika nafasi ya kwanza?
Msimu uliopita tulijisukuma sana. Hata ungeona hawa wanawake walikuwa na motisha vizuri sana. Hata msimu huu tunaenda kuanzisha penye tulimalizia. So mimi nina imani na wasichana kuwa wanaenda kufanya vyema hiyo msimu, naenda kuenda kuchukua ligi.
Mmeweza kupoteza baadhi ya wachezaji waliokuwa kwenye timu, waliosaidia timu msimu uliopita. Inamaanisha nini katika msimu huu?
Kuna wachezaji tumepoteza, the likes of Elizabeth Wambui na wengineo. Na pia kuna wengine tumewaleta, tunajaribu kuwaweka kwa ile standard yenye Wambui alikuwa na wao yenye tumewapoteza pia. So ndo sasa tunafanya kwa bidii mazoezi zetu ndo ili tuweze catch up na ligi inapoenda kuanza Saturday.
Ligi inaelekea kuanza, coaches, matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu inakuwaga tu ushindi, ushindi kila saa, na hata wanajua saa zote tunaenda ku approach game yoyote ni ushindi. So sisi tunakuwaga tu positive kwa game zote, na msimu hii pia tuna imani kuwa hii ligi ni yetu.
Kwa mtazamo wako kama coach, ni kipi tunaweza fanya tuweze kuwavutia mashabiki waweze kuja kutazama hizi mechi?
Kwa kimimi naweza sema hata kama mnaweza kuja kuonyesha game zetu live, naweza furahia sana. Ndio pia wale watu wako nje huko counties zingine waweze ona mechi zetu. Hiyo inaweza saidia sana na inaweza vutia mashabiki sana.
Naam, huyo amekuwa ni msaidizi wa kocha James Omondi, na kwa sasa anaungana naye mlinda lango wa timu hii ambaye pia ni msaidizi wa nahodha wa timu hii Pauline aweze kutueleza zaidi. Karibu sana Pauline kwenye Zilizala Viwanjani.
Asanti sana, nashukuru. Nashukuru Mungu tumejiandaa vizuri kwa ligi ijayo. Tunaanza Jumapili, tunaanza na Bunyore, tunacheza Stima Club. Tunawakaribisha mafans wetu na hatutawaangusha kwa game ziko mbele zetu. So tunashukuru sana mmekuja kutembelea. So si tumejiandaa vilivyo.
Pauline, msimu uliopita mlimaliza katika nafasi ya pili. Ni kipi mtafanya msimu huu kuhakikisha kwamba mnamaliza kileleni?
Kitu ya kwanza naweza sema tuli concede bao mob, but kwa msimu huu ujao hatu concede bao mob. So najua defense yangu iko sawa. But then nimerudi na nashukuru Mungu. So najua hatuta concede bao mingi, then nashukuru nitakuwa na clean sheet mob.
Changamoto mnazopitia kama timu ya wanawake nchini ni kama zipi?
Hatuna support, pia mafans watokei, then pia hatutambulikani sana. So pia ma FKF wanatuweka chini sana, pia wanapaswa venye wanabeba maboi pia watubebe hivyo.
Pengine nini kinaweza kufanywa ili kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja kushabikia mechi zenyu?
Mi naweza sema through media FKF pia waonyeshe kama si wanadada tunaweza cheza mpira na pia tunaweza cheza nje. So mafans wakikuja kwa wingi, pia sisi wanawake tunaonekana tunaweza katika jamii. So the more wanaume pia wanatuignore sana, the more si hatutajulikana. Unaona? Yeah.
Asante sana Pauline, na nakutakia kila laheri. Huyo amekuwa ni mlinda lango wa Gaspo Women Pauline akieleza dhamira yake huku akiwarai mashabiki wao kutokea kwa wingi siku ya Jumapili, wakati ambapo timu ya Gaspo Women itakuwa inaalika Bunyore Queens ugani Stima Sacco. Kutoka hapa uwanja wa mazoezi wa State House, jina langu ni Ivy Eteri. Kwako studioni Hassan.